Karibu sana tena mpendwa mtazamaji katika siku yetu ya tano katika juma hili la maombi, siku 10 za maombi. Mungu amekuwa nasi na tuna ushuhuda tosha ya kwamba Mungu anaendelea kuyajibu maombi yetu. Siku ya leo pia tuna swala nyeti sana linalozungumzia juu ya maombi na utiifu. Na ningeuliza mchungaji Bonface Muhoro apate kutuweka mikononi mwa Mungu kabla tujaanza kipindi chetu. Karibu sana mchungaji.
Asante sana mchungaji, hebu tuweze kuingia katika ombi. Baba na Mungu wetu, tunashukuru tena sana kwa sababu ya wakati huu tena ambapo umeweza kutujumuisha hapa pamoja na mtazamaji ili tuweze kuangalia maandiko matakatifu na pia tuweze kuomba pamoja. Tunakushukuru kwa sababu ya wale ambao wamezidi kuuliza maombi ya kipekee na hoja ambazo wametuma Mungu wa mbinguni. Tunakuomba Bwana ukaweze kujibu maombi yetu na ukaweze kutuongoza hasa katika siku hii ya leo na katika kipindi hiki, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Siku ya leo tena mtazamaji, ningependa kukufahamisha kwamba ni siku ya pekee. Na leo tunaongelea kama vile nimekuambia swala nyeti la ile hali ya maombi na utiifu. Na mchungaji atatupatia aya ambayo inatuongoza katika siku ya leo, na ningependa aya hiyo tuweze kujenga katika aya hiyo tunapoendelea kutazama umuhimu wa maombi na pia nguvu za maombi katika maisha yetu tunapomngoja Yesu kurudi mara ya pili. Karibu sana mchungaji.
Asante. Ni kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, sura yake ni ya 5, mstari ni wa 14, 15. Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atatusikia.
Amen.
15 inasema, na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba.
Amen. Jambo hilo la pekee sana ambalo lilizungumzwa na mtumishi wa Mungu Yohana alipokuwa anawahimiza Wakristo kwa wakati ule. Wasomi wanasema kwamba Yohana alipokuwa anaandika nyaraka hizi alikuwa sasa amekuwa mtu mzee. Na unajua mtu anapozeeka pia anaendelea kuwa na maarifa na ujuzi wa pekee. Na kwa sababu alikuwa ni mtu wa imani, basi alizungumza na watu akiwaita watoto wangu. Na akaonyesha kwamba kuna sababu ya kuwa na ujasiri katika kuamini ya kuwa tunapoomba Mungu tayari amekwisha sikia, na pia tuweze kusadiki ya kwamba ameajibu maombi yetu. Na ningependa kuunganisha neno hilo na kitabu cha Nabii Yeremia kwa Agano lile la Kale, sura yake ya 33 na aya ile ya 3. Yeremia alisikia sauti ya Mungu ikisema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Naomba uweze kuelewa kwamba mtazamaji, Yeremia alikuwa kwa wakati mgumu. Hata wasomi wanasema alikuwa ametupwa kwenye shimo ama tundu kwa sababu alichukiwa kwa ajili ya kutoa unabii mbele ya mfalme. Hivyo basi alipokuwa katika ile hali ile ya masikitiko, alisikia sauti ya Mungu ikisema, niite nami nitaitika na nitakuonyesha mambo makubwa hata ya kushangaza. Inamaanisha hivi, mpendwa mtazamaji, ya kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye hawezi linganishwa na jambo lolote. Hawezi linganishwa na shida tunazozipitia, hawezi linganishwa hata na changamoto za maisha. Yeye ni mkubwa mno na hakuna neno kwake lisilowezekana. Labda mchungaji, nikuulize, katika ahadi hizi za neno la Mungu ambalo tumelisoma, ahadi hizi mbili, unasemaje katika kumuhimiza mtazamaji kwa swala hili la maombi?
Nashukuru mchungaji. Yohana amesema kwamba tunapomwendea Mungu kwa maombi, kuna kitu ametaja cha muhimu sana. Ujasiri. Ujasiri. Huwezi mwendea Mungu ukiwa na wasiwasi. Kwa sababu unaenda pale ukiwa na imani kwamba chochote unachoomba atakupa, na kama hatakupa ana uwezo wa kukupea. Unajua kama hakuna kitu muhimu kama kujua kwamba Huyu unayeomba ana uwezo.
Amen. Amen.
Asipo kukupea sasa, labda atakupea kesho ama kesho kutwa, kama jinsi tulivyosema kwamba maombi yanaweza kujibiwa sasa, kesho ama kesho kutwa.
Amen. Mhm. Amen. Amen. Mhm. Mhm. Mhm.
Na jambo lingine ambalo Yohana anatufundisha pale ni kwamba tunapomwendea Mungu katika maombi tusiwe na mashaka.
Mhm.
Wakati mwingine sijui labda ni tunaogopa matokeo.
Mhm.
Wakati mwingine hatuendi tukiwa na msimamo mbele ya Mungu.
Mhm.
We are not specific.
Mhm.
Sijui kwa Kiswahili tunasema kwamba tunaenda pale wakati ambapo hatuna ombi maalum.
Tuna
Tunaenda pale na mashaka fulani, na maombi yetu hata ukiambiwa utaje huwezi ukataja.
na mashaka fulani. Mhm. Mhm. Mhm.
Kama kuna kitu unahitaji kwa Mungu, na ni vizuri ukakitaje vizuri na ukiwa na ujasiri, kwa sababu Mungu hawezi kukuaibisha.
Mhm. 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 Mhm.
Nadhani ni ujasiri ni muhimu sana tunapoenda katika maombi.
Mhm. Amen. Kama vile umesikia mpendwa mtazamaji, mchungaji amesema vizuri sana. Ningependa kufahamisha kwamba maombi yanasababisha sisi tuje mbele za Mungu kwa njia pekee. Msomi mmoja alisema ya kwamba kama kuna njia ambayo ni ya karibu sana ya kumkaribia Mungu ni njia ya maombi peke yake. Huwezi kumkaribia Mungu sana isipokuwa ni kwa njia ya maombi. Na ndio mtu mmoja akasema kwamba maombi ni kama gari linalotupeleka kwa Mungu. Akatumia neno la ajabu sana. Akasema eti ni gari ambalo ni la kimiujiza, ama kwa lugha nyingine a supernatural vehicle inayotupeleka kwa Mungu. Na ndio sababu naye mwandishi mmoja kwa kitabu kimoja kinaitwa Njia Salama akasema kwamba maombi hayamleti Mungu chini, bali sisi ndio inatuinua kumwelekea Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo ningependa kufahamisha wewe unayenisikia kwamba kuna uwezo katika maombi, na katika maombi tunapata majibu, na katika maombi pia tunapata ushindi. Mchungaji, hapo awali tulikuwa tumelete mfano mzuri katika maandiko matakatifu, mfano wa watu wawili wa Mungu, Paulo na Sila, walipokuwa wamewekwa gerezani. Na katika maombi yale tunaambiwa kwamba wale watu wa Mungu walitoka gerezani. Labda ningependa umuhimize mshiriki ama mpendwa mtazamaji ambaye anayetutazama, yawezekana kuna gereza ambalo amewekwa ndani, na tumejifunza juu ya maombi na utiifu. Utiifu maana yake ni kuwa pia na ujasiri na imani pamoja. Ungesemaje kuhusu swala hilo?
Asante sana. Kabla niingie labda hapo, nimekumbuka kwamba mwandishi ambaye pia umetumia hapo, kuna mahali amesema, nadhani ni kitabu cha Steps to Christ.
Mhm.
Anasema kwamba ati malaika wakiwa pale mbinguni huwa wanashangaa sana wakati wanaona wanadamu hawaombi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wanashtuka, wanashangaa mtu ama kiumbe ambacho kimeingia katika dhambi kinawezaje kuishi bila maombi?
Mhm. Mhm.
Wale malaika ni hatari, na malaika wenyewe ni watakatifu ama hawana dhambi, lakini wao wanaona haja ya kumtukuza Mungu.
Ni hatari. Mhm. Ehe. Mhm. Ehe.
Kwa hivyo nafikiri ni changamoto. Halafu jambo hili la Paulo na Sila wakati ambapo walikuwa katika gereza.
Mhm. Mhm.
Na ukiangalia gereza tunaweza kusema ni metaphor ama inaashiria maisha ambayo tunaweza kuwa tunaishi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tuko katika magereza tofauti tofauti.
Mhm.
Wakati kama huu wa janga la corona, watu wamefungiwa hasa.
Mhm. Mhm.
Kuna mahali nafika mnaambiwa hamwezi kuondoka mahali mlipo.
Mhm.
Sasa hilo ni kama gereza ambalo umefungiwa.
Mhm. Mhm.
Na wakati huo ambapo Paulo walikuwa katika hilo gereza, wao wakaomba na kuimba na Mungu akafanya miujiza.
Mhm. Amen.
Gerezani, wakati mwingine mtu akiwa gerezani anaisikia tu kupoteza matumaini, kwa sababu gerezani pale ushahukumiwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini Mungu anatuambia kwamba hata tukiwa katika gereza, majanga ya magonjwa, shida za kifedha ama shida za kifamilia, shida yoyote ile, tunapomtumikia Mungu na tunapomuomba na kumtukuza katika hiyo hali, ako na uwezo wa kufungua milango.
Mhm. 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 Mhm.
Hizo gereza anaweza kuzivunja vunja na tukawa huru.
Mhm. Amen. Amen. Basi mpendwa, vile umesikia neno la Mungu likasema hivi, neno ambalo ningependa kulihimiza ni Matendo ya Mitume hiyo 16 na aya 25. Neno la Mungu likasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao vyote vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yasemekana na wanahistoria kwamba Warumi walikuwa wanafunga vifungo Vifungo vya nyororo miguuni. Si kwamba tu unakaa gerezani, unakaa gerezani, milango inafungwa na pia we mwenyewe unafungwa kwenye miguu yako na nyororo. Wafungwa wa leo ambao tunao wanafungwa tu ndani ya chumba na hawafungwi na pingo. Baada ya kuingia kwenye chumba kile cha gereza, pingo zinaondolewa. Lakini zamani hizo vifungo vilikuwa vikali mno. Lakini ajabu ni kwamba Mungu kwa uwezo wa maombi, vifungo hivyo vilivunjika na gereza likaweza kufunguka milango na wakatoka mle ndani. Msikilizaji mpendwa ama mtazamaji, nataka nikutabirie, usikate tamaa. Kile unachokipitia Mungu anaweza. Gereza lako unalifahamu ni gereza gani ambalo mchungaji amejaribu kusema hapa. Lakini pamoja na hayo, katika Mungu tena narejelea, yote yanawezekana. Mchungaji, labda tena nizungumzie swala lingine. Watu wengi huenda kwa Mungu wakiwa na moyo wa kujihukumu ama kujiona kwamba ni wakosaji. Ungewashauri namna gani wanapomsongea Mungu?
Kwanza kabisa kwa kweli sisi ni wenye dhambi, ama mwanadamu yeyote ni mwenye dhambi. Kwa hivyo kuna ile hali ya kunyenyekea. Labda watu huwa wanachanganya ile hali ya kuwa mnyenyekevu na kujihukumu. Nafikiri hizi ni tofauti. Kuna kunyenyekea kwa sababu lazima tunapoenda kwa Mungu, kwa sababu ya ile tofauti iliyo kati yetu na Mungu. Mungu ni mtakatifu, sisi ni wenye dhambi. Tunapoenda kwake pale tunaenda tukiwa tumenyenyekea. Kunyenyekea, kuonyesha ile heshima, kwa sababu tunajua kwamba tunamwendea Mungu mtakatifu. Lakini umegusia jambo muhimu sana kwamba wengine wanaenda wakijihukumu. Na wakati ambapo unaenda mbele za Mwenyezi Mungu ukijihukumu, basi pale hamna imani. Kwa sababu hukumu unapomwendea pale mbele ya Mwenyezi Mungu kujihukumu, ni inamaanisha kwamba basi humwamini Yesu Kristo. Yesu Kristo hajakufia dhambi zako. Kwa nini ujihukumu wakati ambapo Yesu Kristo amechukua hukumu yako? Basi nafikiri mtazamaji anapomwendea Mungu kwa maombi, kwa sababu anapitia kwa Yesu Kristo, na lazima tueseme kwamba kwa jina la Yesu Kristo. Basi pale unapotaja jina la Yesu Kristo, hukumu inatoka pale.
Amen.
Unazungumza na Mungu kama mtoto anayezungumza na baba yake.
Amen. Umesikia mtazamaji vile mchungaji amesema. Biblia inatuambia kwamba upendo ambao Mungu ametupatia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unafukuza hofu maishani mwetu. Kwa lugha nyingine, unafukuza ile hali ya kuwa na mashaka, ya kwamba unamwendea Mungu kwa moyo wa kusadiki ya kwamba Mungu anakupenda, anakujali na anapenda kukufadhili, kwa maana upendo wake ni wa milele. Tunaingia kwenye wimbo wa sifa, lakini naomba Mungu akupatie moyo wa utulivu na amani, kwa sababu Mungu ni Mungu wa amani. Alitutamkia shalom, na ninakutamkia shalom kwa jina la Yesu. Karibu ubarikiwe kwa wimbo.
Najua mimi ni mdhambi, Mungu kamtuma mwanawe Yesu, kaacha utukufu mbinguni, anifilie mimi. Najua mimi ni mdhambi, Mungu kamtuma mwanawe Yesu, kaacha utukufu mbinguni, anifilie mimi. Najua, najua mimi mdhambi, najua, najua ni mnyonge, najua, najua alinifia ili mimi niokoke. Najua, najua.
Kuwa cha aibu, kaangikwa msalabani, mkuki akachomwa. Najua, najua mimi mdhambi, najua, najua ni mnyonge, najua, najua alinifia ili mimi niokoke. Najua, najua mimi mdhambi, najua, najua ni mnyonge, najua, najua alinifia ili mimi niokoke. Najua Yesu alifufuka, yuko mbinguni kutuandalia. Punde winguni atatokea, mfalme wa washindi. Najua Yesu alifufuka, yuko mbinguni kutuandalia. Punde winguni atatokea, mfalme wa washindi. Najua, najua mimi mdhambi, najua, najua ni mnyonge, najua, najua alinifia ili mimi niokoke. Najua, najua mimi mdhambi, najua, najua ni mnyonge, najua, najua alinifia ili mimi niokoke. Najua, najua mimi mdhambi, najua, najua ni mnyonge, najua, najua alinifia ili mimi niokoke. Najua, najua mimi mdhambi, najua, najua ni mnyonge, najua, najua alinifia ili mimi niokoke.
Asante na Bwana asifiwe kwa wimbo ule. Naamini ya kwamba umeendelea kupata baraka za Mungu, na baraka hizi zimekusudiwa na Mungu uziweze kuzing'ang'ania. Naomba tena nirejelee katika agano ambalo ni la kale, kisa cha kushangaza cha binti ambaye aliitwa Esther. Esther, wengine wanamuita kama Esteri, alikuwa ni mtu wa pekee sana, kwa sababu alikuwa kwenye nyumba ya mfalme, na mfalme yule alikuwa amempendekeza ya kwamba apate kuwa ni mmoja wale waliishi kwake, lakini hasa alikuwa kama malkia. Lakini kulikuwa na tisho la pekee. Tisho hilo lilitokana na adui kwa jina Haman, ambaye ripoti ya vitisho vyake vilipokelewa na mjomba wa Esther kwa jina Mordekai. Na Mordekai akamwendea Esther akamwambia kwamba vile ambavyo tunaishi hatuko salama. Tayari kuna adui ametangaza maangamizi makubwa sana kwa taifa nzima, kabila lote la Waibrania ama Waisraeli, Wayahudi. Na vivyo basi Mungu kwa njia pekee akamwendea Mordekai akamwambia Esther ya kwamba Esther, inakubidi sasa uchukue zamu yako. Ningependa nimuulize mchungaji asome sehemu hiyo ya maandiko ili tupate kuona ujasiri wa Esther, jinsi Esther ambavyo alivyosema wakati alipoanza maombi yake.
Esther sura ya 4 mstari wa 14.
15 na 16.
15 na 16. Haya, Biblia takatifu inasema, basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume na sheria, nami nikiangamia niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza.
Sikiliza mpendwa mtazamaji, Esther alisema eti mimi niko tayari hata kama nikufa nitakufa, lakini alimlingana Mungu. Neno hili kumlingana maana yake alimchallenge. Akaambia Mungu ya kwamba mimi nitachukua tahadhari ile. Tunaweza tumia lugha ya Kiingereza ni kama unachukua risk fulani, lakini alichukua risk ile akiwa anaamini ya kwamba Mungu anaweza. Kuna watu katika Biblia waliochukua pia hatari za namna ile ama tahadhari. Tunaona wale vijana Wayahudi waliotupwa kwenye tanuru ya moto. Walisema hata kama Mungu hatatuokoa sisi hatuko tayari kuinamia ibada ya bandia, ibada ya sanamu. Wakatupwa kwenye tanuru, lakini Bwana aliweza kuwaokoa kutokana na maafa yale. Mpendwa unayenitazama, ningependa kukuambia kwamba unapaswa kuwa na imani inayokupa ujasiri kwa maisha yako. Imani ambayo haujiangalii wewe na unyonge wako, bali unamwangalia yeye aliyekuita, ambaye Yohana anasema ana nguvu kuliko yeye aliye katika dunia ambaye ni Shetani. Watu wengine wametenda dhambi kwa sababu ya kuogopa matokeo yake. Wametishiwa maisha, wakasema ai, mimi siko tayari kuumia, wacha ni wachilie imani yangu. Lakini kwa nguvu za maombi Mungu anasababisha kile wewe Mungu, kile huwezi kama mwanadamu, Mungu anafanya kiwezekana. Labda mchungaji, unaweza kusemaje kuhusu maisha ya leo wakati watu wengi duniani wametishiwa maisha, wakaambiwa labda usipotii kwa ajili ya imani yako utapoteza kazi ama utapata madhara fulani. Hata tumekuwa na watu wa itikadi kali wanaoingia mahali na kukutishia, wanasema kama wewe labda wewe ni wa imani fulani ama dini fulani, tutakuumiza ama tutakutendea jambo fulani.
Hatukuhitaji.
Ungesemaje kwa swala hilo?
Hakika kuna mengi ya kusema, hasa tukiangalia kwa mujibu wa Esther aya ambayo tumesoma. Kwa kweli hata mimi nilishangaa nilipokuwa naangalia, ninajiuliza Esther alipata wapi nguvu ya kuvunja sheria ya mfalme? Kwa sababu kulingana na sheria ya mfalme ni kwamba hakuna mtu aliyekuwa anaruhusiwa kuingia ama kwenda kukutana na mfalme kama hajapewa ile tunaita kwa kimombo appointment.
Yes.
Yaani huna ruhusa yoyote, kibali.
Kibali.
Sasa huyu Esther ilibidi avunje sheria ya mfalme ama tamaduni ili aweze kujiwasilisha mbele za mfalme. Najiuliza alipata wapi nguvu? Kama vile umesema alihatarisha maisha yake. Alipata wapi nguvu ya kuhatarisha maisha yake? Siri ni hizo haya tumesoma 15, 16, 17 kwamba alikuwa amezama kwa maombi tayari. Na pia alikuwa ametoa wito akasema Wayahudi mahali popote walipo ni hatari, kuna hatari, watu waombe na watu wajinyime. Na sasa wakati alipoizama katika hayo maombi, ndio akapata ile nguvu ya kuhatarisha hata maisha yake mwenyewe, aende kwa mfalme na hana appointment, hajaalikwa. Sasa alipoenda pale, baadaye tutaendelea kujua mambo yaliyofanyika. Lakini alipata kibali.
Alipata kibali.
Na ukauliza swali wakati huu wa leo, tunawezaje kujifunza, ni mambo gani tunaweza kujifunza kupitia Esther? Na ni kwa hakika kwamba katika siku za leo watu wanachukua hatari sana, ama watu wanachukua riski, watu wanahatarisha. Wakati mwingine hata kupanda gari matatu kuelekea nyumbani ni kuhatarisha maisha. Lakini nashangaa tunaishije hata hatuombi, na hizi matatu ndizo zinaua watu kila siku.
Nakwambia.
Kwa hivyo tunaweza hata kusema Mungu anatuonea huruma, hata hatuombi lakini ametushikilia.
Ehe.
Lakini tunachukua hatari wakati mwingine, na kuna mambo hata katika kazi kama jinsi umezungumzia. Katika kazi utakuta kwamba kuna watu wanaweza kukuhatarisha, wakakwambia kwa sababu ya imani yako ama kwa sababu ya misimamo yako, kwa sababu hiyo hatuwezi kukupea kazi ama hata tunaweza kukuangamiza kwa sababu unakaa kama wewe ni msumbufu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini Esther anatufundisha kwamba wakati ambapo umezama katika maombi, Mungu anakupea nguvu, na Mungu naye anaweza kuongea na wale wakubwa wako, kwa sababu Mungu baada ya maombi ni kwamba Mungu aliweza kuongea na mfalme Ahasuerus, akaongea naye, na ndiyo maana huyu binti akapata kibali.
Mhm. Amen. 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 Tukitia nguvu neno hilo ambalo mchungaji amesema, maandiko matakatifu katika Mithali 16 na aya ile ya 7 inasema kwamba njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata maadui zake Mungu atampatanisha nao. Mfano huo ni akina Danieli. Kwa ajili walikuwa ni watu wa maombi, Mungu aliwajalia. Badala ya kuwa kwamba walichukiwa, lakini taifa lote lilikuwa kinyume chao. Lakini cha kushangaza ni kwamba Mungu aligeuza kauli ya shetani, ikawa kwamba Danieli wamependelewa na kikosi chake cha marafiki, wakawa hata wamepewa ile tunasema tunuku ya juu sana kwa kuchaguliwa kuwa viongozi katika ulimwengu ule wa mataifa, ulimwengu wa Babeli. Tuna kisa pia cha Yusufu, kwa sababu kauli yake ilikuwa ni mtu wa maombi na imani, aliweza kupewa nafasi kuhudumu kwenye ufalme wa yule ambaye tunajua ni Farao, nchi ya Misri, bali na kwao. Mtu wa Mungu, nataka nikuambie tena, nguvu za maombi zitafanya yawezekane mambo yasiyowezekana kwako. Nguvu za maombi zitaondoa hata vikwazo vya shetani kwa maisha yako. Na ningependa usadiki hayo. Wakati tunapoenda kusikiza wimbo mwingine, ningependa kufahamisha kwamba maombi tunayoyaomba yana uwezo. Baada ya wimbo ule, tutaingia sasa kuwaona watu waliokuwa na imani pia ya pekee wakati wa matengenezo. Bwana akubariki na akupe neema tunaposikia wimbo huo wa sifa.
Walianza safari wakiwa na furaha nyingi sana, njiani wakagundua kuwa Yesu hayupo nao. Walianza safari wakiwa na furaha nyingi sana, njiani wakagundua kuwa Yesu hayupo nao. Nazareti siendi mimi, narudi Yerusalemi, namrudia Yesu wangu, siwezi enda mbele peke yangu. Nazareti siendi mimi, narudi Yerusalemi, namrudia Yesu wangu, siwezi enda mbele peke yangu. Walimtafuta Yesu kwa familia na marafiki, lakini hawakujua wamemwacha Yerusalemi. Walimtafuta Yesu kwa familia na marafiki, lakini hawakujua wamemwacha Yerusalemi. Nazareti siendi mimi, narudi Yerusalemi, namrudia Yesu wangu, siwezi enda mbele peke yangu. Nazareti siendi mimi, narudi Yerusalemi, namrudia Yesu wangu, siwezi enda mbele peke yangu.
Kristo, tumenaswa na mambo ya dunia hii na hatujagundua kuwa Yesu hayupo nasi. Vyeo, mali na kazi, familia na marafiki zisifanye tumsahau Yesu Mwokozi wetu. Nazareti siendi mimi, narudi Yerusalemi, namrudia Yesu wangu, siwezi enda mbele peke yangu. Nazareti siendi mimi, narudi Yerusalemi, namrudia Yesu wangu, siwezi enda mbele peke yangu. Nazareti siendi mimi, narudi Yerusalemi, namrudia Yesu wangu, siwezi enda mbele peke yangu. Nazareti siendi mimi, narudi Yerusalemi, namrudia Yesu wangu, siwezi enda mbele peke yangu.
Karibu tena mtazamaji, baada ya wimbo huo, naamini Mungu ameendelea kupa moyo wa faraja, na ningependa tena nikuambie hivi, hebu sikiliza ndani ya moyo wako Roho anasema nini. Tunapoendelea na swala hili la maombi, najua kuna jambo ambalo Roho anakuambia ya kwamba unahitaji aidha kuungama jambo fulani, ama unahitaji kumshukuru Mungu kwa jambo fulani, ama unahitaji pia kuwaombea watu fulani. Kama vile nimekuambia tena, ningependa kuambia kuna watu waliosadiki katika uwezo wa maombi. Wanahistoria wanasema kwa mfano, mtu mmoja kwa jina John Wesley ambaye alikuwa ni alisomea katika chuo kimoja kikuu cha Uingereza kwa jina Oxford University. Baadaye akawa ni mtu alianza kuchambua maandiko na akaanzisha ule tunasema muongo ama ile hali ile ya mfumo wa Methodist. Hapo ndipo kanisa la Methodist lilitokea. Hiyo katika karne hiyo ya 16 tunaambiwa kwamba huyu mtu wa Mungu alikuwa ni mtu wa pekee sana, kwa sababu watu walienda kwa mikutano yake. Walienda kwa mikutano yake, kando ya kwamba walienda kumsikiza, walienda sana kwa ajili alikuwa ni muombaji wa pekee. Yasemekana na wanahistoria kwamba angeweza kuomba hata kwa dakika 30, 30 minutes akiomba, mpaka watu walikuwa wanasema kwamba alikuwa ni shujaa wa maombi, kwa sababu maombi yake yalisababisha mabadiliko katika ulimwengu wa matengenezo. Kuna wengine kama mmoja alikuwa anaitwa D.L. Moody, ambaye pia alijulikana sana katika ulimwengu wa wazungu ama Waingereza. Alilete mabadiliko ile tunaita Reformation. Naye pia inasemekana alikuwa anaomba akiwa anapiga magoti mpaka wakati fulani alipatikana akiwa amekufa na amepiga magoti, wasijue kwamba tayari amekwisha kufa. Lakini alikufa kama amepiga magoti katika hali ile ya kuomba. Kwa Biblia tunaambiwa hata pia Yohana, yule aliyeandika kitabu cha Yakobo ambaye tunamuita James, alikuwa ni mtu wa pekee sana. Wakati ambapo alitupwa kutoka kwenye mnara na kuuawa, wale waliomzika wanasema walipoangalia magoti yake, kwa maana alikuwa na kanzu, walishangaa magoti yalikuwa kama yale ya mbuzi, yani magumu huku na huku, kwa sababu alikuwa mtu aliyesadiki kwenye maombi na alikuwa muombaji hasa sana. Basi leo tunaingia tena katika kutambua maombi na hoja zenyu, lakini nimekwisha kupatia mifano ya watu waliojiombea. Msomi mmoja alisema kwamba kama kuna yule anaweza kukuombea hasa maombi mengi ni wewe mwenyewe. Unaweza kujiombea sana kuliko kuombewa na watu wengine. Sisi hapa tutasimama nawe kwa maombi, na pia wewe pia uwe mtu wa maombi. Mchungaji, labda utusomee hoja ambazo tumezipokea kama 4, alafu kisha tuingie kwenye maombi.
Asante. Tuna ombi ambalo linatoka kwa huyu dada yetu anaitwa Kerubo. Kerubo from Kisii. Anasema kwamba mimi nina experience miscarriages every time nikikaa pregnant. Please pastor, pray for me. Huyo ni Kerubo. Kerubo kutoka Kisii anasema kwamba Hiyo shida ya miscarriage. Alafu kuna ujumbe mwingine hapa anasema, hello watumishi wa Mungu, jina langu ni huyu ni Triza, tulikuwa tumemwombea Triza. Wa pili ni Daisy. Daisy anasema naomba maombi ili niweze kufunguliwa maisha yangu na ndoa pamoja na kazi. Anaombea ndoa na kazi huyu Daisy.
Daisy.
Anaombea mambo hayo mawili. Alafu la tatu anasema kwamba ujumbe wa tatu nasema, Bwana asifiwe mchungaji, naomba mnikumbuke kwa maombi juu ya magonjwa na masambaratiko katika fedha, biashara iliyo chini na kufunika watoto wangu na damu ya Yesu Kristo dhidi ya majaribu na magonjwa kimasomo na kimasomo. Anasema hakusema jina lake, lakini akasema aombewe kwa mambo ya kifedha, ya biashara, masomo na pia watoto wake wafunikwe na damu ya Yesu.
Amen.
Alafu ujumbe mwingine anasema, unasema, good evening pastor, we thank you for the message of today. Please remember our business to stabilize. The whole of last year I was paying debts. I thank God I'm through with one from the bank. Commit the business to run by itself with our asking for loan. Rose from Mombasa. Rose from Mombasa. Thanks a lot. Huyo ni Rose kutoka Mombasa. Anasema kwamba Mungu amsaidie ili aweze kumaliza mambo ya madeni. Nadhani madeni ni changamoto kubwa sana na tunahitaji pia kumweka kwa maombi.
Ni kweli. Basi hoja hizo naomba Mchungaji Bonface Muhoro atulete miguuni pa Yesu Kristo, kwa maana maombi pekee ndiye kimbilio salama. Mchungaji, naomba uweze kuwakabidhi watu wa Mungu hao mikononi mwa Bwana.
Asante. Hebu tuamini na tuombe. Baba Mungu wetu ishie milele zote, tunakushukuru kwa sababu ya jumbe hizi ambazo zinazidi kumiminika hapa. Hawa watazamaji wameweza kuwa wakitazama kipindi hiki na wameweza kuwa na imani kwamba unaweza kujibu maombi yao. Kuna wale ambao Mungu wa mbinguni ambaye wamekuwa wakipitia changamoto ya madeni. Mungu wa mbinguni, tunajua madeni yanaweza kukosesha mtu amani. Wakati mwingine unashindwa hata utembee wapi, maana kila mmoja una madeni yake. Mungu, ninaomba Mungu wa mbinguni, huyu mtumishi wako aliyeomba kwamba umwezeshe kumaliza madeni yake, Mungu wa mbinguni ukamwezeshe, ukampe fedha na la zaidi mno ukampe ujuzi wa kuweza kumanage pesa zake ili asiweze kutumbukizwa tena katika madeni. Kuna dada huyu ambaye anasema kwamba yeye amekuwa akipata miscarriage, anapopata mimba haishiki, anapopata mimba haifaulu. Mungu wa mbinguni, hata kuna wanawake katika Biblia ambao walikuomba, walikuwa na hawawezi kupata watoto, lakini uliweza kuwajalia, ukaweza kuwapa watoto. Mungu wa mbinguni, hii shida ya huyu dada yetu ambaye amekuwa akishika mimba haifaulu, Mungu wa mbinguni tunaomba wewe ndiye unayejua ramani ya mwanamke yoyote, ramani ya mwanadamu. Wewe ndiye daktari uliye mkubwa, ukaitibu shida hiyo, ukampe mtoto, na najua kwamba utakapofanya hivyo sifa na utukufu ni zako.
Amen.
Mungu wa mbinguni, wengine wanaombea biashara, wengine wanaombea masomo. Naomba Mungu wa mbinguni ukasikia maombi yao katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen. Mpendwa mtazamaji, Bwana ni mwema na hachoki kuyasikia maombi ya wajoli wake. Ningependa tena nikurudishe katika kitabu cha Biblia kile kinachoitwa Mambo ya Walawi 16 na aya 29. Neno la Mungu linasema eti ya kwamba Mungu alikuwa anawaagiza wana wa Israeli kujitesa wakati wanapotafuta uso wake. Neno hili kujitesa kwa kifupi linamaanisha kwamba kuja mbele za Bwana ukiwa umeungama madhambi yako. Kuja mbele za Bwana ikiwa kwa kweli unasema, Mungu, mimi ni mkosaji mwenye dhambi, Bwana unirehemu. Yawezekana labda mengine ambayo tunayapata ni kwa sababu hatujachagua kujitesa. Na kujitesa huku nimerudia kusema si kwamba kunafanya uhesabiwe haki. Tunaokolewa kwa neema, lakini Mungu anataka kuona kama kweli wakati mwingine tunazingatia swala hili nyeti la maombi, na pia tunaenda kwake tukiwa tumechagua kusema starehe zingine hatuzitaki, bali tunataka uso wa Bwana. Na ningependa tena mchungaji aendelee kusoma dua zingine ambazo nitaomba sasa kwa ajili ya dua hizo. Mchungaji, unaweza tusomea dua nyingine 4 kwa sasa.
Dua ingine inasema, habari HCK Hope Channel Kenya, I'm Martha from Gilgil. Namshukuru Mungu kwa kujibu ombi langu tulilokuwa tukiliombea pamoja na prayer band ya HCK TT.
Tulikuwa tumeombea hayo.
Okay, hiyo ilikuwa imeombewa. Ombi lingine inasema, hi, I am Grace. Pray for my friend Betty and Kosi. She has been sick for 2 years. Betty has mild stroke while Kosi has kidney problem. Undergoing dialysis twice a week. Please pray for them. Ati huyu anaombea Betty, anaombea marafiki zake Betty na Kosi. Betty ako na mild stroke na huyu ambaye ni Kosi ako na shida ya kidneys ama figo.
Ama figo.
Kwa hivyo anaombea marafiki zake hawa waweze kupata afya nzuri. Alafu ombi lingine anasema, HCK ni Faith kutoka Kapcherop. Naomba uniombee nipate mume. Anaomba apate mume ama apate familia. Alafu ombi lingine ni Dorcas kutoka Kiambu. Please pray for my children. They are doing KCSE exams in this year. They want to go to university and when they see exams they panic. And also pray for my family because when my husband has money, he always goes and search for other women.
Naomba basi tuingie kwenye maombi, nikiwa ninataka kukutumainisha kwamba maombi ndiye uwezo wote. Tunasema kwamba men of prayer are men of power, ama women of prayer ni watu wa nguvu. Hebu na tuombe. Nakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutupendelea sisi na mtumishi hapa Mchungaji Muhoro kuwa makuhani kwa niaba ya watoto wako. Tunawasilisha maombi haya tukiwa Bwana tunajenga imani yetu katika Kristo Yesu, kwa maana yeye ndiye kimbilio letu na pia yeye ndiye tumaini letu. Na Bwana, tumekuja kwake tukitafuta kuhesabiwa haki bure kwa neema. Na kwa sasa basi naomba kwa sababu ya binti hawa wawili, mmoja ambaye anaugua shida hiyo ya moyo na pia mwenzake ambaye pia ana changamoto ya figo. Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu uliyefanya yale sisi hatuyawezi na hata binadamu daktari hayawezi. Basi naomba katika jina la Yesu umtendee miujiza binti hawa wawili. Naomba pia kwa sababu ya mtoto wako ambaye amekuwa akisema mume wake anapopokea fedha anaanza kuzitumia vibaya. Bwana, naomba roho ya mume huyo uweze kuiteka nyara kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ili aweze kuzingatia nyumba na familia yake. Na Bwana, pia ninaomba kwa sababu ya mtoto ambaye anakutana na mitihani yake, muondolee wasiwasi na mashaka, ili kwamba asiingie kwenye chumba cha mtihani akijiangalia na unyonge wake, bali akuone wewe ambaye ni Mungu uliyemfanya hata kuzaliwa kupitia kwa mzazi. Na sasa hivi pia Bwana, kuna hoja zingine za maombi ambazo zimewasilishwa kwetu, hoja zingine za kutamkia watu baraka za fedha, baraka za breakthrough, baraka zingine pia za uponyaji na hata kuondolea kisirani. Haya mambo yote tunayawasilisha kwako na imani ya kwamba umeyasikia. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini.
Amen.
Amen. Kwa sasa tena, mtazamaji, naomba tena nirudi kwenye maandiko matakatifu. Neno ambalo nataka tumalizie ni neno hili mara saba. Mara saba. Mtu wa Mungu katika Zaburi 119 aya ya 164 alisema kwamba mara saba kwa siku nitakuendea ewe Mungu na kukushukuru. Mara saba kwa siku. Akawa kwamba ametukumbusha kisa kile nilikuwa nimetangulia kukitaja cha Naaman aliyeamrishwa kujitumbukiza mara saba. Na pia unakuta kuna saba zingine kwenye Biblia ambazo tunakuta hata Yoshua alizunguka kuta za Yeriko mara saba kabla kuanguka. Neno hili saba linaashiria ukamilifu wa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na ni neno ambalo halina upungufu wowote, na Mungu anasikia maombi. Yawezekana uliomba jana ukafikiri Mungu amekawia kuyasikia maombi yako. Nataka nikutabirie kwamba maombi hayo tayari yamewasilishwa mbele za Bwana kupitia hata kwa kipindi hiki cha Hope Channel na pia siku hizi 10 za maombi. Bwana Yesu atakufanyia yale ambayo hujawahi hata kuyafikiri ama kuyatarajia. Na kwa sasa ningeomba kwamba mchungaji aseme neno moja la mwisho swala hili la mara saba, Unasemaje mchungaji?
Niseme kwamba kama vile umetanguliza, mara saba ni utimilifu. Mtazamaji anaweza kuwa labda ameomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano. Hata labda baada ya siku 10 kuna uwezekano labda ombi lako halitakuwa limejibiwa. Usije ukakata tamaa, labda ni mara yako ya saba haijafika. Kama Naamani angemalizia mara ya sita ama mara ya tano, angekufa moyo, ombi lake halingejibika. Na kama wale Joshua alipokuwa anazunguka Yeriko, kama wangechoka mara ya sita, mara ya tano, mara ya nne, ule muujiza wa kuangusha zile kuta haungefanyika. Kwa hivyo ukuta wako unaenda, ukuta ambao umekuzunguka, ambao unataka Mungu aangushe huo ukuta, unaweza kuanguka wakati ambapo utasubiri Mungu. Endelea katika maombi. Mara saba ina ishara ya utimilifu.
Amen.
Asante.
Basi kwa kumaliza, mpendwa mtazamaji, nataka nikuambie mambo matatu yale ambayo yanaambatana na swala hilo nyeti. Jambo la kwanza ni kule kuwa faithfulness, yaani kule kuamini ya kwamba Mungu yeye ni hakika, ahadi zake ni za kweli. Jambo lingine ni patience ama subira, na tumesema hilo jambo pia. Na jambo la mwisho ni ile kuwa mtu ambaye umejitolea, tunaita kwa lugha nyingine devoted katika mambo hayo. Kwa hivyo tunapoendelea na juma hili la maombi ama siku 10 za maombi, naomba ya kwamba usimame na uweze kuwa na imani, Bwana akuimarishe na ayasikie maombi yale unaomuomba. Na sasa tunamaliza kipindi chetu na ningependa kukutamkia baraka za mwisho. Ewe Mwenyezi Mungu Baba yetu, nakushukuru kwa sababu ya ushirika ambao tumekuwa pamoja nao tukiwa kwenye studio zetu za HCK pamoja na mchungaji Bonface. Bwana, tumeshirikiana katika swala hili la leo la maombi na utiifu. Basi tunamtamkia mtazamaji baraka za pekee. Bwana, tunamtamkia pia ushindi kwa jina lako, na tunamtamkia pia amani katika jina la Yesu tumeomba tukiamini.
Amen.
Amen. Basi amani ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amen.